Biblia inasema Wagalatia mlango wa 3 ya kwamba Abraham ndiye baba wa imani ambayo tuko nayo, na sisi tukamwamini Mungu, tukaamini Yesu, tunashiriki baraka za Abrahamu kwa imani. Baraka za Abrahamu unaweza kudescribe in four ways. Number one, he was a very successful person, Abraham. So ukiwa mtoto wa Abraham, the spirit of success inaanza kuingia ndani yako. Nasema ukiamini Yesu, roho ya kufaulu faulu inakuingianga automatic ndani yako. Pigia Yesu makofi kama uko kanisani. Sometimes unatafuta vitu lakini siko kwa imani yako. Maana Wagalatia nasema na sisi wote tukimwamini Yesu basi tunapokea baraka za Abrahamu kupitia kwa imani. Wagalatia 3 nianza kunisomea mstari wa 13.
Galatians 3 verse 12.
Verse 13 and 14 and 15.
Kristo alitukomboa kutokana na laana na torati.
Kristo alitukomboa kutokana na laana za kijijini kwetu. Hebu inua mikono juu, sema nimekombolewa na laana za kwetu. Ikiwa watu wetu ni failure, mimi sio failure. Ikiwa wazai, mimi nitazaa. Ikiwa hawasimami kwa ndoa, yangu itasimama. Ikiwa hawana utajiri, mimi nitapata utajiri. Zile vitu mbaya mbaya za familia yenu, Bible inasema Kristo alikukomboa nazo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kile unaona ango hakifanywa na haukitaki. Kile unaona anti kinampata na ukitaki. Kile unaona kinatokea tokea kwenu na haukitaki. Amini Kristo. Bible inasema Kristo alitukomboa na hizo laana zote. Kalabashori balabazaira. Endelea.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Simama hapo. Alitukomboa kwa nini? Alifanywa kuwa laana kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa wewe unaweza kuwa umetoka familia ambayo ililaaniwa, lakini wewe peke yako ulipomwamini Kristo peke yako, wewe ulikombolewa kutoka na hilo laana. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanatokeananga kwenu, usianze kuniambia yatakupata. Leo yanaondoka, sema yananiondoka. Wajua mimi nahubiri injili ya ukombozi. Sema roho ya kung'ang'ana inaniondoka. Maana Kristo alifanywa kuwa laana kwa ajili yangu. Hebu sema amen. Leo naongea kuhusu nyota. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yesu anasema hivi, mimi ndiye yule ambaye ni shina la kabila ama ni shina la ufalme wa nyumba ya Daudi, lile nyota ambalo ni la asubuhi linaangaza sana. Sema amen. Sasa yeye alitokea kwa shina la Daudi, na shina la Daudi limetokea kwa shina ya Jese. Ukitokea pale utembee tembee utamkuta na Abrahamu yuko ndani. Sema amen. Kwa hivyo Kristo akatokelea sokelea pale na akatukomboa kwa laana. Laana yote ambayo inakuzuia kufanikiwa ivunjike leo katika jina la Yesu. Ikuondokee leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Endelea.
Maana imeandikwa,
Kwa sababu imeandikwa. Kama kuna maandiko unifanye niwe maringo sana sababu ya wokovu, ni hiyo maandiko tunasoma sasa. Maana nikiyasoma na guduka hivi, nasema hata kama baba yangu alikuwa failure, Kristo alinikomboa na hiyo failure. Hata kama mama yangu alikuwa failure, Kristo amenikomboa na hiyo failure. Nashikangwa na kiburi yani. Ni kitu mimi wamu kwa mbanga hii Apostle Wengulu. It's because of that where I stand on. Where I stand on gives me confidence. Yani napiangwa ujasiri mpaka nasema yani mrushe mishale lakini hakuna moja itaninguza. Maana Kristo alinikomboa. Maana imeandikwa namna gani?
Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
One thing Kristo alipewa laana abebe ni kwa sababu alikuwa ni Mungu aliyekuja duniani kama mtu, na Yesu alikuwa na uwezo wa kuchukua laana na kusiharibu yeye mwenyewe. Wewe haukuwa na hiyo uwezo. Wewe uwezo wako ni kupokea na kuteseka na kufa, lakini Yesu alikuwa na uwezo wa kusichukua na kusifinya na kusiharibu. Imeandikwa, aliyewekwa msalabani amelaaniwa. Endelea.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
Hebu rudia tena, sikiza na usome polepole. Hapo ndipo nilikuwa nataka watu wa Mungu wasikie. Hili kwamba baraka ya nani?
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu.
Hili kwanza. Kumbuka yameanza kusema Kristo alitukomboa na laana.
Sasa unashangaa alitukomboa nje. Tulipokombolewa na laana, maandiko na hebu inua mikono yako mbili juu, sema kuanzia leo, laana ya kutamkwa, laana ya kuelekezewa na laana ya kujitafutia, Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea, kwa sababu imeandikwa, aliyelaaniwa ni yule aliyekufa msalabani, lakini mimi sikufa. Yesu alichukua hizo laana zikaharibiwa pale msalabani. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. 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 Hebu sema, Kristo alinikomboa mimi, sifai tena kutembea kwa hizo laana katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo maonevu katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo mitengo katika jina la Yesu. Funga macho na useme sifai tena. Mimi nilikombolewa, hata kama Ango alifeili, hata kama wale wengine walifeila, mimi sitafeili katika jina la Yesu. Bwana nguse tumbo yako, Bwana nguse kifua, Bwana nguse nywele, Bwana nguse miguu, Bwana nguse mikono. Kristo alikukomboa laana ya mahangaiko, laana ya mang'ang'ano, laana ya chuki, Oh, If I read that scripture, worries and fears inaniacha. If I read that scripture, every moment I read it, I get more, more, more confidence ya kwamba hata kama nimetoka kijiji ya failures, I am not a failure in the mighty name of Jesus. Hata kama nimetoka familia watu kufa mapema, I'm not dying in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kufuta watu makaburini hainipeleki pa. Nimekataa katika jina la Yesu. Hata kama nimetoka familia ya watu wasio na heshima, hiyo roho nawaambia iwarudie. Mimi natembea na uwezo wa ajabu, ninatembea na nguvu za ajabu, ninatembea na ushindi wa ajabu, ninatembea na baraka za ajabu, ninatembea na utajiri wa ajabu, ninatembea na mafanikio ya ajabu, ninatembea na afya ya ajabu.